Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Siku ya tarehe 5 Agosti 2021 hapo jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa nahodha wa kikosi cha Simba Striker Magoli, mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL msimu wa 2020 2021, John Raphael Bocco, ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji wenye mafanikio ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara katika vilabu ambavyo amevichezea akianzia Azam na sasa Simba Sports Club, na wakati mwingine tena anachukua kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara ambacho alikimisi kwa kipindi kirefu kidogo. John Bocco ikiwa ni kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa hapo jana, watu mbalimbali waliweza kumtakia heri siku yake ya kuzaliwa, ikiwemo klabu yake ya Simba pamoja na uongozi wa Simba, akiwemo Barbara Gonzalez ambaye aliweza kumposti kupitia peji zake za mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram na kuonesha kumtakia heri John Raphael Bocco ambaye ilikuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa na kile ambacho alikuwa ameweza kukishare katika mitandao ya kijamii Barbara Gonzalez kuhusiana na siku ya kuzaliwa ya John Raphael Bocco. Barbara Gonzalez alishare na kuandika baadhi ya maneno kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti John Bocco akaandika happy birthday Captain Fantastic, akamtagi John Bocco, namuomba Mwenyezi Mungu akujalie hekima, busara, unyenyekevu wa dhati na kujali thamani na utu unaoongoza ndani ya timu. Be blessed always John. Akaweza kuandika hivyo. Wachezaji mbalimbali wa comment akiwemo Mohamed Hussein akaandika captain, akaweka alama za keki. John Bocco akasema asante sana CEO wetu, Mungu azidi kutangulia nguvu moja, sisi tupo pamoja na wewe kwa kuipambania klabu yetu. Akaweza kuandika hivyo John Bocco kupitia kile ambacho amekiposti Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wa Instagram. Leo hii Haji Manara ambaye ni msemaji mstaafu wa Simba, aliyekuwa msemaji wa Simba, tunafahamu hapo juzi aliweza kuibua madukuduku mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, lakini pia kwa Barbara Gonzalez. Leo hii ameamua kuibuka, ameona asiweze kukaa kimya na kuzungumza chochote kuhusiana na John Bocco. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameshare picha ya John Bocco na kuandika Captain Bocco, sorry bro, jana niliwapisha wengine waseme kitu kuhusu wewe, mimi nakuona binadamu zaidi kuliko nahodha, na kujua na najua thamani yako. Always nilisimama na wewe hata pale ulipobezwa. One day nakuona ukifanya makubwa katika soka baada ya career yako. All the best striker, akaandika Haji Manara na kuweza kumtagi John Raphael Bocco. John Bocco alichofanya ni kumjibu Haji Manara na kucomment kwa kuandika asante sana kaka. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa sana hivi sasa katika masuala mazima ya upande wa soka hapa nchini Tanzania. Ukiachana na taarifa nyingine za usajili, naweza kusema kwamba taarifa nyingi za usajili zimezimwa na kile ambacho kinaendelea na kiweza kutokea hapo juzi kwa Haji Sunday Manara. Kwa updates na taarifa, endelea kuwa karibu nasi Uhondo TV, tutakujuza taarifa nyingine zaidi ambazo zitaendelea ujiri. Hiyo ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates. Inaitwa Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine za kimichezo ambazo zitaendelea ujiri. Zipo nyingi kweli kweli ambazo jukumu letu ni kufikishia na kudondoshea kwa haraka zaidi. Kudondoshea.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.